Shukran sana KD kwa taarifa hizo za michezo. Mtazamaji, ni wakati wa kusoma baadhi ya jumbe zenu mlizotutumia kuhusiana na methali ya siku ya leo, asiye na muamana haaminiwi. Asiye na muamana haaminiwi. Naanza na yake Geoffrey Muita, anasema methali ya leo maana yake asiyeamini mtu basi haaminiwi, asiyeamini haaminiwi.
Na mtazamaji, Muthoni anasema methali hii inaweza kutumika katika masuala ya biashara, ikimaanisha kwamba mfanyibiashara kuonyeshwa kuwa wafanyibiashara ambao hawaamini wenzao au wateja huenda pia wasiaminiki katika masuala ya uaminifu katika masuala ya kibiashara.
Naona inaoana na alivyosema Geoffrey Muita kwamba usipomwamini mtu yeye pia hatakuamini. Lakini mtazamaji, hivi sasa tukusomee maana ya methali hiyo. Inasema kwamba mtu asiyekuwa mwaminifu maishani hapasi kuaminiwa yeye mwenyewe. Mtu asiyekuwa mwaminifu maishani hapasi kuaminiwa. Hiyo ndio maana methali asiye na muamana haaminiwi.
Na mtazamaji, baki ukifikiria methali hiyo kana kwamba wewe basi unaweza ukaaminiwa, bado sidhani naweza nikakuamini ama vipi?
Mimi ni mfanyabiashara na wewe ni mteja wangu, unaniamini na kuamini, kweli uongo?
Kweli.
Basi. Na mtazamaji, usiulize nafanya biashara gani, nitafute kando. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada na ndio tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB Brian Moraro, msaidizi wetu kwa upande wa lugha ishara. Inshallah hapo kesho. Asalamu alaykum.
Na mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai, kwa heri, tukutane kesho saa na wakati kama huu.